Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa majina naitwa Tomenza, mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, mkombozi wa maisha yangu. Na ninaona mkono wake ukinilinda, ukinipigania, pia ukinitetea, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu maishani mwangu. Sio kwangu peke yake, hata kwa familia yangu pia nimeona mkono wa Mungu ukifanya kazi zaidi. Siku ya leo mimi hata sina mengi, lakini huwa napenda sana kuongea story kuhusu Yesu Kristo, kuongea uzuri wa Mungu, kuongea uzuri wa Yesu Kristo. Ndo mimi huwa sana sana huwa napenda. Yaani siwezi kaa siku ikaisha bila kuongea uzuri wa Yesu Kristo. Ni kwa sababu niko kwa Yesu na ninaona manufaa, niko kwa Yesu na ninaona ushindi. Yaani ananishindia, ananipigania, ananitetea kwa kila jambo, kwa kila hali. Ninauona mkono wake tu ukifanya kazi maishani mwangu. Amen. Na leo nataka tukazungumze tu kitu kimoja ambacho huwa kinatatiza watu wengi sana. Unajua watu wengi huwa wanatatizika na jambo moja, kuishi hali ya kawaida. Watu wanapenda sana kuishi hali ya kawaida, wanapenda kufanya vitu vyao kikawaida. Kama ni kwenda kanisani, wanaenda kikawaida. Kama ni kufanya kazi zao, wanafanya kawaida. Hilo jambo huwa linasumbua watu wengi sana. Hata kama ni mgonjwa, yeye anasema ugonjwa wake ni kawaida, ugonjwa ni wake. Yaani anaungama akisema huo ugonjwa ni wake. Unaona? Sasa ndo mimi huwa napenda sana kuambia watu mambo afadhali mambo mazuri useme ni yako, lakini mambo mabaya ukisema ni yako utaishi vibaya zaidi. Kwa sababu wewe mwenyewe tayari ushaungama, wewe mwenyewe kwa akili zako umerekodi ukisema hivi ni vyangu, haya ni yangu, haya ndiyo maisha yangu, kuteseka ni kwangu. Yaani mimi nilizaliwa niteseke, kwa hivyo lazima niteseke. Mimi nilizaliwa nikuwe mgonjwa, kwa hivyo lazima nikuwe mgonjwa. Unaona? Hiyo mambo ndo imetatiza watu wengi. Ndo na ningependa tu niwape moyo na niwape nguvu. Mambo ambayo nayapitia si ya kawaida. Ni Mungu anaruhusu upitie hivyo vyote ndo kaweze kulisifu jina lake baadaye ukishatoka kwa huo mtihani ambao unapitia saa hii. Kama ni kazi, na unajua hii kazi haina mshahara. Unajua hii kazi hata mwisho wa mwezi hapa sihesabu kitu. Yaani umeishi kwa bosi, bosi amekufinyilia, amekuchanganya akili mpaka unaona yani hakuna otherwise ni nifanye hii kazi ndo niishi vizuri. Huo ni uongo. Mungu huwa anakuangalia wewe jinsi vile utamuomba. Najua kama ni kazi na unaona haina mshahara, achana nayo. Haina haja ujifinyilie kwa kazi ambayo haina mshahara, kwa kazi ambayo ni kama unateseka. Achana nayo, halafu uangalie Mungu, uone venye atakufungulia kazi nzuri zaidi. Sijui niwape ushuhuda wangu kidogo. Mimi nilikuwa nimeajiriwa kwa hii kazi ya security. Na unajua venye mabosi wa security huwa wanafinyilia wafanyakazi wao. Security tu ya mitaani tu, ni jamaa tu alikuwa ameniajiri fresh kabisa. Sasa mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi. Mshahara kwanza ilikuwa ni 7,000. Mimi niko na familia. Hapo mahali naenda natumia gari. Unaona? Sasa inabidi nikanyage mguu, nirudi mguu. Nikanyage mguu asubuhi, kama niko na shift ya asubuhi ama tuseme mchana, nitakanyaga asubuhi ile saa 11 ama saa 10 na dakika za kuhesabu. Nitakanyaga mguu mpaka hapo mahali naenda. Halafu nirudi tena. Na hapo mahali nilikuwa naenda, kama ni gari fare ni 50 bob. Na unajua huku kwetu mashambani 50 bob huwa ni distance kubwa sana. Unaenda mbali sana. Unaona? Sasa mimi nikafanya ile kazi, lakini nilikuwa naambia Mungu, hii kazi mimi si yangu.
Hii kazi si yangu. Mungu nibadilishie kazi. Mungu nakuomba uliye juu mbinguni nibadilishie kazi. Naamka asubuhi naenda nikiomba Mungu. Nikiwa pale kwa kazi pia niko kwa hiyo gate, naambia Mungu, hii kazi si yangu, nakuomba unibadilishie kazi. Fanya mwezi wa kwanza, madeni zimejazana kwa maduka, yani wife anachukua madeni kila duka, yani mpaka nikaona, kwa sababu nikitoka na wanaamini kabisa mimi naenda kazi, obvious utakopeshwa dukani, kwa sababu wanaamini mimi kila asubuhi naenda kazi ama kila jioni naenda kazi, na hiyo kazi yake lazima iko na mshahara mwisho wa mwezi. Kwa hivyo kwa maduka utakopeshwa venye unataka. Sasa wananikopesha, wananikopesha. Ikifika kama tarehe 28 hivi wameanza kushikilia sasa. Hii deni imekuwa kubwa, sasa itabidi sasa nitakopesha kidogo kidogo, alafu utaklia, alafu ndo utaanzia tena. Sasa nikafanya mwezi wa kwanza, mshahara unaingia tarehe 10. Imagine tarehe 10 na ni 7,000. 7,000 unaifanyia tuseme 40 days kwa 7,000. Nilikuwa nasikia uchungu sana, naumia, naambia Mungu ni lini nitatoka hapa? Lakini sikuwa nasema eti ni kawaida mimi kutembea eti kuteseka vyovyote eti ni kawaida. Nilikuwa nasema ni Mungu anaandaa mlango mahali pengine. Hii ni njia tu ya kutokea pale mahali pazuri. So nikaendelea mimi nikafanya hiyo kazi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikasema Mungu, acha niachane. Najua sina kazi. Sasa hii mimi sina kazi kabisa. Na hata nisipoenda kazi sijui nyumba yangu iko aje. Lakini Mungu wangu uliye juu mbinguni, hii nyumba nimekuachia wewe, hii familia yani nimekuachia wewe. Chenye watakula ni wewe ndo unajua. Chenye tutakula wewe mwenyewe utakuwa umekiandaa, kama kitaandaliwa wapi na kitaletwa kwa nyumba. Kaachana na ile kazi. Nikapigia bosi simu nikamwambia, "Ai bosi wangu, leo siingii kazi." Yaani alivyonipa tu mshahara wangu venye ulikuja tarehe 12 mwezi wa 3. Nimefanya miezi mitatu, nimefanya miezi mitatu. Sasa huo mwezi wa 3 nikaambia bosi, mimi siji kazi. Alinipea mshahara fresh tu kabisa, lakini nikasema simwambii kama kesho siingii. Nitaenda huko nyumbani niangalie mambo yangu, manake naweza fanya kelele ya kumwambia alafu kesho ni. Kwa hivyo acha nikafikirie vizuri, kama naacha hii kazi nitafanya nini? Usiache kazi kiholela holela, lazima ukae ufikirie, useme hii kazi nikiiacha nitashika hili, nitashika hili, ama hii kazi nikiiacha nitakaa nyumbani nikimtarajia Mungu. Sasa mimi nikakuja kalipalipa madeni, kabaki 500. Kabaki 500. Tena sikulipa madeni yote, lakini nikafinyilia tu angalau nibakishe 500 kwa mfuko, ndo ninunue mkate na mimi at least hata kama ni siku tatu. Pigia simu bosi, mimi nikamwambia bane, bosi wangu mimi siingii kazi. Kwa nini? Mimi siingii kazi na ni kama nimeacha kazi tu, roho safi. Kwa hivyo nafasi yangu tafuta mtu mwingine, mimi nimeacha. Kaacha sasa ni kulala nyumbani. Kamtazama tu Mungu, nikamwambia Mungu, nimeacha hii kazi kwa sababu na kuamini wewe. Kama wewe Mungu si mwaminifu singeacha hii kazi. Lakini kwa sababu Mungu wangu wewe ni mwaminifu, hulali kwa ajili ya maisha yangu. Wewe ni mwaminifu, hulali kwa ajili ya maisha ya hii familia. Hii familia yote nimeikabidhi mikononi mwako, kukula na kukunywa wewe ndo unajua. Na nikakaa vizuri sana. Na nikakaa na starehe nikiwa najua kunaye Mungu anayeweza, anayeishi na kutawala. Nikakaa mwezi, nikakaa wiki moja Nazunguka kazi nakosa. Najaribu kazi za vibarua navyo, nikienda kama ni kwa mjengo nakosa. Nikasema Mungu siendi, nikiamka sitaenda. Kazi yangu sasa itakuwa nikiamka ni kuomba na kulala, naomba na kulala. Manake hii si hali ya kawaida. Nikajipa shughuli mimi. Asubuhi naomba Mungu fresh ila asubuhi. Jioni naomba Mungu vizuri tu nikiwa niko na tumaini, lakini chakula ambacho napata kwa hali ya ajabu, hata mimi mwenyewe sielewi. Sitalala njaa, na nikilala njaa kesho nitakula mchana. Sitashinda njaa, na hata nikishinda jioni nitakula kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe kuna ile alikuwa ameniandalia, kuna ile chakula yangu alikuwa ameiandalia kwa ajili ya familia yangu. Kwa hivyo nikakaa hata mwezi kuisha, nikafunguliwa milango tu, mlango wa kazi. Nilivyopata kazi, nilifanya wiki moja, kwa sababu hiyo kazi nayo ilikuwa kazi ya mateso tu hivyo hivyo yani. Nikifanya sijui ni wiki moja ama wiki mbili. Nikachukua pikipiki, nikapata pikipiki ya beshte yangu. Akasema wewe nakuona hauna kazi lakini uko na bidii, chukua hii bike ifanyie kazi, unitafutie tu 300. Namwambia sawa bosi wangu, acha nichukue pikipiki. Nachukua pikipiki sasa nikaanza kuendesha. Kaanza kusteady pia mimi pale kijiweni pale, nikakaa pale kijiweni. Kama mnajua Gede stage, watu wa Mungu, kama mnajua Gede stage mahali iko, ukikuja ukinitafuta mimi Bikonde utanipata. Hiyo time nilikuwa na peleka ya best yangu, this time round pikipiki ni yangu, au sio? Kwa hivyo Mungu amenitoa mbali. Nilimtumainia yeye, na sasa hivi venye naongea mi mwenyewe ndio boss, manake pikipiki ni yangu. Naendesha pikipiki yangu. Kwa hivyo mtumainie Mungu. Wakati nafanya ile kazi ya security, nilifungika akili, nikajisahau kama najua kuendesha pikipiki. Nikasema hiyo ndio kazi hii ya mwezi. Lakini venye niliacha ile kazi, nikafunguka akili na nikajirudia mimi mwenyewe, kweli mimi Bikonde kuendesha pikipiki najua. Acha nijaribu industry ya pikipiki nayo nione itanipeleka wapi. Na nilichukua pikipiki ya beshte yangu nikaifanyia mpaka saa hii namiliki pikipiki yangu. Ya beshte yangu nilifanyia miezi 3. Baada ya miezi 3 nilimrudishia wakati naenda kuchukua pikipiki yangu. Mpaka saa hii Bikonde mimi namiliki pikipiki yangu, na ni mbali Mungu amenitoa. Kitambo nimepata hiyo, Mungu alinitoa mbali ndo nipate pikipiki yangu. Kwani ni wangapi? Wakati pikipiki zinaanza, kuna watu waliziendesha wakati pikipiki zinaanza. Mpaka saa hii kuna wengine hawajawahi miliki pikipiki zao, lakini mimi nilianza ni kuendesha pikipiki mwaka huu mwezi wa 3. Mwaka huu mwezi wa 3 ndo nimeanza kuendesha pikipiki. Lakini saa hii mimi ninamiliki pikipiki yangu. Nimeshinda wengi ambao walianza 2002. Nimewashinda. Lakini si ati nimewashinda kwa sababu mimi ni mzuri sana. Ni Mungu aliachilia neema juu ya maisha yangu mpaka nimefika mahali nimefika. Kwa hivyo namaanisha nini? Hata wewe yale ambayo unayapitia, Mungu anaandaa mlango ukaweze kutoka. Na kuombea Mungu aachilie neema juu ya maisha yako, aachilie kibali cha uzima, aachilie kibali cha ushindi, ili ukaweze kushinda ile mitihani ambayo unaipitia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi mwisho wangu ni huo wa siku ya leo. Mwisho wa stori yangu ni huo. Mwisho wa ushuhuda wangu ni huo. Kwa hivyo Mimi sina mengi, ushuhuda najua niko na mambo mengi ambayo Mungu amenifanyia, lakini nawapea ushuhuda baada ya ushuhuda, ushuhuda baada ya ushuhuda. Huwezi jua hata kesho naweza leta ushuhuda mwingine ambao ukiusikiza vizuri ukakupatia funzo fulani, ama ukiusikiza vizuri ukakufungua akili. Unaona? Kwa hivyo mtegemee Mungu nawe utatoka mahali pazuri. Yale ambayo unayapitia yote achana nayo, muangalie huyu Yesu Kristo ili akaweze kukutoa mahali pazuri. Hiyo ni njia tu, ni Mungu anaiandaa ili ukaweze kutoka mahali pazuri. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hayo tu, na Mungu awabariki nyinyi nyote pamoja na familia zenu. Kama kawa kama dawa, Bikonde hapa, au si?